Leo nitakutajia kanuni 8 za matumizi ya simu. Kwanza, introduce yourself. Mtu mwingine anapiga simu halafu anauliza wewe ni nani au naongea na nani? Hapana, jitambulishe wewe mwenyewe kwanza, kwamba mimi jina langu ni Robinson Jirani Mbilinyi, napiga simu kutoka sehemu fulani, tafadhali naomba kuongea na mtu fulani, naamini ni wewe. Kwa hiyo cha kwanza, introduce yourself. Hii ni utaratibu na ustaarabu unapotumia simu, sio kumuuliza mtu wewe ni nani, huwa inakera sana. Pili, ask for some time. Omba muda wa kuongea na mtu, kwamba mimi ni mtu fulani, nimekupigia kwa ajili ya 1 2 3, tafadhali una muda wa kuongea? Kwa sababu unaweza kumpigia mtu simu na kweli akapokea, kwa sababu namba alikuwa haijui, lakini yupo kwenye kikao cha dharura au yupo barabarani anaendesha gari. Kwa hiyo ni vizuri kumuuliza mtu, do you have some time that you can talk with you? Hii ni muhimu sana kwa sababu ukizungumza hivi mtu atajua kwamba umeheshimu muda wake. Kwa hiyo atakutengenezea muda wa kuweza kuzungumza baada ya kuanza tu moja kwa moja kwenye topic unaanza kuongea. Hii inaweza kusababisha mtu mwingine akakukatia simu au aone kwamba hujali muda wake, wala hujui yupo wapi au anafanya nini au ana changamoto gani katika eneo ambalo yupo. Sio kila mtu anayepokea simu kwa mara ya kwanza maana yake ni kwamba ana muda wa kuendelea kuongea. Inawezekana ampokea simu kwa sababu anataka asikilize ajue ni nani. Baada ya hapo atahitaji muda wa faragha. Pengine kuna watu na wewe unataka kuongea kitu ambacho asingependa watu wengine wakisikie. Kwa hiyo ni vizuri sana kuomba muda wa kuongea na mtu huyo. Tatu, avoid text when you are in meeting. Jizuie kutuma message wakati unapoongea na mtu. Unapokuwa unatuma message wakati unaongea na mtu huwa inakera sana. Cha kwanza, inaonyesha kwamba umheshimu huyo mtu ambaye unayezungumza naye, na pili, inaonyesha kwamba kile kitu ambacho kinachozungumzwa pale sio muhimu. Hii inaweza kukukosesha fursa nyingi sana. Kwa hiyo jitahidi kuto kutuma message kabisa unapokuwa unazungumza na mtu. Nne, don't take a call when you are in meeting. Jizuie kutopokea simu wakati ukiwa kwenye kikao. Huenda ni kikao cha mtu mmoja au ni zaidi ya mtu mmoja. Tano, punguza sauti unapoongea maeneo ya jumuiya. Pana watu wengine wapo kwenye gari au hospitalini, lakini wao hawajali, wanaongea sauti ya juu na kudisturb watu wengine ambao wametulia. Huo sio ustaarabu. Sita, put your phone in silence when you are in public. Pana mtu mwingine anaweka simu sauti kubwa, haijalishi kwamba yupo kwenye public au sehemu gani. Ukishajua kwamba unaingia sehemu ya watu wengi, basi weka simu yako sauti ndogo au weka katika vibration ili kusudi kwamba usiwasumbue wengine na kuwashtua wengine simu yako inapokuwa inaita. Huo ndio ustaarabu. Saba, avoid person talking in your public. Kuna mtu mwingine unakuta yupo katika maeneo ya public, lakini anazungumza issue zake binafsi au anazungumza issue za watu wengine. Mtu mwingine unaweza kukuta akaanza kuongea kwamba yani yule shangazi ni mchawi sana. Sasa ni hizo ni issue ambazo ni personal, sio vitu ambavyo kila mtu anapaswa kuvisikia. Na mtu mwingine unakuta pana vitu vingine anaongea kwa lengo la kupata tu sifa. Utasikia yeye waziri fulani alinipigia simu, mtu fulani nafahamiana naye. Sasa vitu kama hivyo vinaweza kusababisha watu wengine wakakudharau. Nane na mwisho, don't call multiple time continuously. Unakuta mtu anapiga simu mpaka inakata, hapo hapo anapiga tena mpaka inakata, hapo hapo anapiga tena mpaka inakata. Yaani ukichukua simu unaweza kukuta miss call zaidi ya 20 za mtu mmoja. Yaani simu inapigwa mpaka inaanza kuisha chaji. Mtu mwingine anafikiri kwamba akipiga mara nyingi simu ndio itapokelewa. Huo ni usumbufu. Tunasema kwamba ukipiga mara mbili kama mtu apokei, basi tuma message au subiri mpaka baadaye ndio upige.